والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad النبي الأمي الأمين وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. ثم إن الله تبارك وتعالى يقول، وهو أصدق القائلين جل جلاله: فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, alhamdulillah, kwa mara nyingine Allah tabaraka wa taala ametujumuisha katika moja ya nyumba zake tukufu kwa mnasaba ule ule wa kudarasishana kitabu chake kitukufu kwa kile kiwango ambacho Allah mtukufu Mola wetu anatuwafikisha nacho. Darsa letu bado linaendelea katika Suratu Isra, na katika wiki iliyotangulia tulisimama katika aya ya 33. Katika aya hii ya 33 kutokea aya ya 29, Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anaendelea kuelezea makatazo ambayo muumini hatakiwi kusifikana nayo. Kuanzia hiyo aya ya 29, Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala kuna makatazo ambayo anatakiwa muumini yoyote anayeamini kwamba yeye ni muumini basi kujiepusha na makatazo hayo. Katika aya ya 29 Allah anasema, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsutuha kullal basti. Hili ni katazo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiwakataza waumini wasisifikane na sifa ya ubakhili pale ambapo Mwenyezi Mungu anapowaneemesha wawe wepesi kunyosha mikono yao katika kuchangia katika mambo ya kheri, wawe wepesi kunyosha mikono yao kuwasaidia ndugu zao pale inapohitajika kuwasaidia hao ndugu zao. Baada ya maelekezo haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaimalizia aya yake kwa kusema fataquda maluman mahsura. Usipotekeleza katazo hili la Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuishi nalo, utabakia ni mtu unayepasa kulaumiwa. Duniani utalaumiwa, kaburini utalaumiwa, na akhera utajilaumu.
Baada ya katazo hilo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 31 akatwambia tena, wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin. Na hili ni katazo jingine kwamba Allah Tabaraka wa Taala anawakataza wanadamu na haswa waumini wasije wakaua watoto wao kwa kuogopea njaa. Hili ni katazo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala kama kwamba akajenga hoja akasema, nahanu narzuquhum wa iyyakum, musiwaue kwa kuogopea njaa. Suala la chakula na riziki za kwenu nyinyi na watoto wenu, hili liko katika mamlaka ya Allah. Inna qatlahum kana khitan kabira. Akatoa ila na sababu ya kutoa agizo hilo. Ila na sababu ya kutoa agizo hilo, lianna qatlahum, sababu au kwa ajili ya kuwaua watoto hao, kana khitan kabira, hilo limekuwa kosa kubwa sana. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika aya ya 32 akatwambia, wala taqrabu zina. Agizo lingine la Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuwaamrisha wanadamu, ni kuwakataza wanadamu wasilikaribie tendo chafu baya linalovunja hadhi za watu, linalowakoseshea watu heshima, linalowapotezea watu nasabu, linalowakosesha watu wakati mwingine hata kwao wakashindwa kujulikana fulani kwao wapi. Suala hili la zinaa, zikawa mbegu zinaanguka katika ardhi bila ya kujulikana mwenye mbegu hizo ni nani. Mwenyezi Mungu akatwambia wala taqrabu zina. Hili ni katazo, na hapa Mwenyezi Mungu hakusema wala taznu, msizini, bali ametwambia msikaribie yale yanayosababisha na kufanya wepesi kufanyika tendo la zinaa, kucheza cheza na watoto wa kike, kuchanganyika changanyika na watoto wa kike, kuwa karibu karibu na watoto wa kike. Haya ni mambo yanayopelekea watu kufika katika zinaa. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa sababu kwa nini kakataza jambo hilo, akasema innahu kana fahishatan wa saa sabila. Hiyo ndiyo ila ya kukatazwa watu wasikaribie suala hilo la zina. Lakini katika makatazo ya aya zilizotangulia, aya ya 33 ina katazo la Allah Subhana, nalo linasema wala taqtulu nafsa, musiue nafsi, musiue nafsi allati harrama Allah, nafsi ambayo kimsingi Mwenyezi Mungu ameharamisha isiuawe, illa bilhaqi, isipokuwa iuawe kwa kuwa inastahiki kuuawa. Tukasema sababu zinazopelekea kustahiki nafsi kuuawa ni sababu tatu. Sababu ya kwanza, mtu akiacha dini yake, murtadi, huyu ni halali kuuawa. Sababu ya pili, azani muhsan, yule mzinifu ambaye aliwahi kuoa ndoa iliyothibiti au kuolewa ndoa iliyothibiti na kupatikana maingiliano. Sababu ya tatu ni mtu aliyemuua mtu mwingine, Ili kuondosha hizi njia na uwepesi wa mtu kuthubutu kumuua mwenzake, yule atakayeua na yeye auawe. Na Mwenyezi Mungu akaleta hoja baada ya wale waliokuwa wanajaji, ikiwa hivyo amani itapatikanaje kama mtu akiua na yeye auawe? Mungu akasema walakum fil qisasi hayatun, katika kupitishwa hukumu hii ya kisasi ndiyo muna sababu ya nyinyi kuwa hai. Walakum fil qisasi hayatun. Lakini Mungu alizungumza na watu maalum wanaoitwa ulul albabi. Kuna watu wengi wasio na akili sasa hivi wanapigana kuondosha sheria ya aliyeua asiuliwe, wanalipigania hilo wakitangaza ndiyo haki ya kibinadamu. Lakini Mungu alipozungumza na ulul albabi walimuelewa. Hawa wanaopigania leo kuondosha hukumu ya kisasi kwa mujibu wa Qur'ani, maana yake ni watu wasiokuwa na akili. Lakini watu wenye akili Mungu alipozungumza nao walimuelewa. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi, katika hukumu hii ya kisasi mna sababu ya kuishi nyinyi, ikiwa kuna uhakika mtu anajua kama nitamuua fulani na mimi nitauawa, hawezi kuthibutu kwenda kumuua huyo mtu. Kwa hivyo atasalimika aliyotaka kuuliwa na atasalimika huyu aliyotaka kuua, na yeye atakuwa yuko salama. Lakini haya Mungu kazungumza na watu maalum, ulul albabi, watu wenye akili. Kwa hivyo ukiwasikia watu wanapiga kelele kutaka kuondoshwa hukumu hii ya kisasi na kuona kama Uislamu sheria zake hawana huruma au hazina huruma, elewa watu hao sio waliozungumza nao Mwenyezi Mungu. Mungu amezungumza na watu wenye akili. Watu wasiokuwa na akili wacha wapige makelele. Lakini hii ndiyo sheria na ndiyo haki na ndiyo usalama wa kila mwanadamu katika dunia. Tayib, waman kutila madhuluman faqad ja'alna liwaliyihi sultana. Mwenyezi Mungu anasema atakayeuliwa ndugu yake kwa dhulma, tumempa haki walii wake na mamlaka ya kuchukua kisasi. Fala yusrifu fil qatli innahu kana mansura, asifanye fisadi sasa huyu anayelipiza, kwani sheria yeye imemnusuru kwa kumpa haki ya kuchukua kisasi. Sasa maelezo haya yalikuwa yanaendelea ya makatazo ya Allah, na ndiyo darsa letu linaanza hapo. Wala taqrabu mala liyatimi. Katika makatazo ya Allah tabaraka wa taala, anajua katika viumbe wake kuna viumbe watakao kufa mapema, wataacha watoto katika dunia, na wakati mwingine watoto hao wataachiwa mali na mzazi wao, lakini kwa kuwa wao wenyewe hawajaweza kujisimamia, mali zao zitabidi zisimamiwe na mawalii wao. Ndio Allah anawaelekeza hao mawalii wa maaitamu, anawaambia wala taqrabu mala liyatim, pamoja na kwamba nyinyi ndiyo wajibu wenu kuisimamia mali za mayatima, lakini bado muzione mali za yatima, pamoja na kwamba munaziendesha nyinyi, lakini muzione kama ziko mbali, kwa maana musizikaribie kwa kuzila na kuzifisadi. Hili ni agizo la Allah tabaraka wa taala. Wala taqrabu mala liyatimi illa, isipokuwa billati, Muzikaribie kwa njia ambayo hiya ahsan, njia hiyo ni bora, kwa maana mutakuwa nazo. Kama za kuzifanyia biashara muzifanyie biashara, kama ni mashamba yao muyasimamie kuyatunza, kama ni majengo yao muyasimamie kuyatunza. Illa billati hiya ahsan, mufanye hivyo hata yablugha ashudda. Wajibu wenu kuzihifadhi mali hizo, wajibu wenu kuzilinda mali hizo mpaka hawa watoto wafikie katika kubaleghe. Sio tu kubaleghe, wawe na uwezo wa kusimamia mali zao. Kama mtoto amefikia kubaleghe au ana miaka 25 lakini mlaunga, sheria bado haijatoa nafasi ya mtoto huyo kukabidhiwa mali zake, kwa sababu hajafika katika rushda. Rushda ni kuwa mtu baleghe, kuwa na akili za kuweza kusimamia na kuendesha hizo mali ambazo amedhirithi kutoka kwa wazazi wake. Hili ni agizo la Allah na ni wajibu kwa wote waliokuwa na jukumu la kusimamia mali za mayatima, wajibu wao waende sambamba na agizo hili. Wasipokwenda sambamba na agizo hili mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, watakwenda kumjibu kwa nini hawakutekeleza agizo lake. Tayib, wa aufu bil ahdi. Allah tabaraka wa taala anaendelea kutoa maagizo. Kuna ahadi nyingi mnazoziweka. Ziko ahadi baina yenu na Allah tabaraka wa taala, na ziko ahadi baina ya mume na mke, na ziko ahadi baina ya kiongozi na wanaoongozwa. Kila mmoja katika ahadi hizo atekeleze ahadi aliyoiweka. Hili ni agizo la Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati unapokamata mkono wa walii wa mwanamke unayeozeshwa, uliambiwa maneno hayo, uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsanin. Haya maneno ni ahadi, na wewe ulisema kabiltu, nimekubali, maana yake nitayatekeleza. Kukaa naye mke kwa taratibu alizozielekeza Allah ndio ihsani, na ikilazimika kuachana naye mke, nitaachana na mke kwa maelekezo aliyoyaelekeza Allah katika muda wa ndoa yako yote. Haya unawajibika kuyazingatia katika ndoa yako, ni agizo la Allah tabaraka wa taala. Lakini na wewe ulipokuwa unasema nikipata mimi nitafanya moja, nitafanya la pili, nitafanya la tatu mpaka la 10. Hizi ahadi unazoweka hizi, una wajibu wa kuzitekeleza kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufikisha hapo ulipoweka ahadi kwa watu kwamba nikifika nitafanya moja, mbili, tatu. Na hizi ahadi usiseme wewe nimefanya moja, mbili, tatu, waone wale uliowawekea ahadi kwamba kweli ahadi ulizoweka umetekeleza. Kuna ahadi baina yako na Mola wako. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anazungumza katika Qur'ani, inna aradhna al-amanata ala samawati wal ardi fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu. Kuna makubaliano baina ya mja na Allah. Allah anatekeleza ahadi alizokuahidi, Na atazitekeleza ahadi hizo. Lakini na wewe ni wajibu wako kutekeleza ahadi ulizomuahidi Mola wako. Ndiyo Allah tabaraka wa taala anaagiza wa aufu bil ahdi. Kwa nini ya Allah agizo hili? Anasema naam, innal ahda kana mas'ula. Ahadi yoyote ile, elewa itakuja kuulizwa mbele za Allah. Kama ni mume atakuja kuulizwa mbele za Allah. Kama ni mke atakuja kuulizwa mbele za Allah. Kama raia aliweka ahadi, nitakutii kiongozi wangu, atakuja kuulizwa mbele za Allah asipomtii. Na kama kiongozi aliweka ahadi, asidhani ataishia hapa hapa duniani, aelewe atakwenda kuulizwa na Bwana mwenye haki ya kuuliza. Ili lieleweke, ndiyo maana Mwenyezi Mungu anasisitiza wa aufu bil ahdi, tekelezeni ahadi. Aufu na tamko hili ni amru, wal amru yaktadhi alwujuba. Ukiweka ahadi ni wajibu wako kuitekeleza ahadi hiyo. Kwa nini unatakiwa uitekeleze? Lianna al-ahda kana mas'ula. Hii ndio ila, kwa sababu lolote utakaloahidi uelewe kuna siku utakuja kuulizwa na lazima utatakiwa ujibu. Hapa duniani leo unaweza ukabaraguza baraguza kwa sababu wa kukuuliza kiuhakika hakuna, lakini mbele za Allah hutakuwa na jeuri ya kusema mimi sitajibu suala hilo, au wabaraguze baraguze kama waandishi wa habari ujibu unavyotaka wewe. Mbele za Allah hutojibu unavyotaka wewe, utajibu jawabu linavyotakiwa kiusahihi wake. Haya ni maelezo ya Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala. Wa auful kaila, agizo lingine la Allah anawaelekeza wanadamu na haswa waumini katika miamala yao, wanapouziana, anawaagiza wawe wakipima vipimo vyao viwe vikamilike. Asitokee mtu kufanya ubabaishaji katika vipimo hivyo, ima vya uzito au vya ujazo au vya dhiraa na kadhalika. Chochote kitakachokuwa kinauzwa kiuzwe kwa uhakika wake. Kama unauza dhiraa moja iwe dhiraa moja, kama unauza kilo moja iwe kilo moja, kama unauza kilo 100 iwe kilo 100. Isiwe katika ghala lako kuna wafanyakazi wako katika kila gunia wanakwenda kutoa kilo moja. Ikiwa gunia 1000 zishapatikana kilo 1000, hizi pesa nyingine unawadhulumu watu. Ndugu yangu, utakwenda kumjibu Allah siku ya Kiyama. Wa aufu, anasema subhanahu wa ta'ala, wa auful kaila idha kiltum, pale mnapopima vipimo vyenu vya ujazo, wazinu, na pimeni katika vipimo vya uzito, bilqistasi almustaqim, kwa kipimo kilichokuwa adilifu, kipimo kilichokuwa sahihi. Dhalika khairun, kutekeleza maagizo haya ya Allah subhana, kufanya hivyo ni bora. Wa ahsanu ta'wila, na mtu mwenye kutekeleza haya siku ya Kiyama atakuwa na marejeo mazuri. Ukitekeleza maelekezo haya mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa na marejeo mazuri toka wakati wa kuvuliwa roho hata wakati wa kulazwa katika mwanandani, hata katika maisha yako ya barzakhi, hata siku ya kufufuliwa utakutana na Allah subhanahu wa ta'ala radhiyatan mardhiya. Hatimaye akwambie fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Tayib.
Haya ni maelekezo ya Allah. Wala taqrabu mala alyatim illa billati hiya ahsan, ay la tatasarrafu fi mali alyatim, musifanye maendesho yoyote katika mali za yatima illa bitariqati allati hiya ahsan, isipokuwa kwa ile njia bora ambayo ameiagiza Allah. Haiwi njia bora isipokuwa aliyoiagiza Allah. Haiwi hukumu bora isipokuwa hukumu ya Allah. Hauwi utawala bora isipokuwa utawala utakaozingatia sheria za Allah. Haya ni maneno ya Allah subhana. Wa hiya hifdhuhu wastithmaruhu, na kwa hapa mali kuihifadhi na kuikuza, kuifanya iongezeke, hata yablugha ashuddahu, mpaka huyu yatima afikie katika utu uzima wa kubaleghe, lakini sio kubaleghe tu, awe ana uwezo wa kusimamia zile mali. Hapo atakabidhiwa mali zake, na akabidhiwe akiwa mtoto yuko salama. Ay hata yablugha alyatimu sinna rushdi wa yuhsina tasarrufa fi malihi, na awe na maendesho mazuri katika mali yake. Wa aufu bil ahadi, Allah subhanahu wa ta'ala anaelekeza mutekeleze makubaliano, ahadi mulizopeana. Innal ahda kana mas'ula, ahadi hizi tunazopeana tusidhanie kwamba zinaishia hapa hapa duniani, kwamba wewe ukajifanya mbabe, umechukua ahadi au umeweka ahadi alafu utekelezi, alafu ukiulizwa unakuwa mkali wakati mwingine kwa sababu una nguvu. Usifikirie ndiyo yataishia hapo hayo baba. Huko tunakokwenda ndiyo kwa ahkamul hakimina, na yeye atakuweka kitako, alafu akuulize ulimpa ahadi mja wangu wewe Fatima wakati ukimuoa kwamba utakaa naye kwa wema, mboni ilikuwa kipigo na makovu, ulikuwa humpelekei huduma, ulikuwa ulali zamu, hata ukenda kulala ulikuwa unalala naye kama mkweo. Ilikuwaje? Haya masuala uyatengenezee majawabu kabla hujakutana na Mola wako Subhana. Na kama mke kakushinda, kwa nini umtungike katika mazingira hayo? Mruhusu akatafute mume mwingine, lakini usimning'inize hivyo. Una masuala ya kujibu mbele za Allah. Tayib, anatuagiza hivyo Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, innal ahda kana mas'ula, ay wufu bil ahdi, tekelezeni ahadi, sawaun kanat ma Allah, sawa sawa ahadi hiyo muliwekeana pamoja na Allah au ma'annasi, au ahadi yenyewe muliwekeana pamoja na wanadamu wenzenu. Liannakum, illa ni hiyo, muelewe kwa hakika yenu, tusaluna anha yaumal qiyama, ahadi hizo mtakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Usifikiri ahadi hizo zinamalizia hapa hapa. Jua ahadi ulioiweka iwe baina ya wewe na Allah, na kama tulivyosema iwe baina ya wewe na ahali, na kama tulivyosema iwe baina ya raia na kiongozi. Siku ya Kiyama kana masula, zitakuja kuulizwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, Mwenyezi Mungu mtukufu anaendelea kutoa maagizo. Wa auful kaila idha kiltum, Allah anasema Auful kaila idha kiltum, ay atimmul kaila idha kiltum lighairikum, kamilisheni vipimo mnapowapimia wenzenu, min ghairi tatfifin, bila ya kupunja, wala bakhsin, wala kudhulumu chochote. Wazinu bilqistasi almustaqim, ay zinu bilmizani aladili, pimeni kwa mizani ya uadilifu, asawiyi, bila ihtiyalin wala khadia, bila ya kufanya udanganyifu na khadaa yoyote. Ukiuza kilo moja iwe kilo moja, ukiuza dhiraa moja iwe dhiraa moja. Sio kaja kununua kitambaa unajidai kupima haraka haraka, kumbe katika kila mita moja inapungua robo mita au mita inapungua kitambaa kidogo hivi. Ukipima mita 10 ushatengeneza mita moja nyingine. Elewa siku ya Kiyama, innaka mas'ulun, na siku hiyo utatakiwa kuilipa haki hiyo, na kwa hakika pa kuipata utakuwa huna. Maana yake yale matendo yako mema kama ulikuwa nayo ndiyo yatakayokisiwa kutokana na kile ulichomdhulumu mtu, yatachukuliwa mema yako alipo yule. Ikiwa ndiyo umekwenda huna kitu, huyu uliyomdhulumu ana mijizigo yake, atapunguziwa mijizigo hiyo utwishwe wewe, alafu aambiwe malaika waambiwe khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin sab'una dhira'an faslukuhu innahu kana la yu'minu billahi alazim. Kuna maagizo yalitolewa hakuyatekeleza kwa sababu alikuwa hamuamini Mwenyezi Mungu. Mchukueni, wanaambiwa malaika. Tayib. Mwenyezi Mungu katika Suratu Nisai akisisitiza suala la uharamu wa kula mali za mayatima anasema wala taakulu amwalahum ila amwalakum ila amwalihim, mali zenu musichanganye na mali za mayatima mukapata njia ya kuzila kiurahisi. Innahu kana huban kabira, hilo ni kosa kubwa mno kula mali za mayatima. Kuna watu wanapokufa ndugu zao huwa wanapapania mali za mayatima haraka kugawana, wakati haziwahusu, ikiwa mwenyewe ameacha watoto yule aliyokufa. Mungu anawaambia makosa makubwa hayo. Wala taakuluha israfan wa bidara an yakbaru, kwa kuogopea watakuja kukua, msifanye fujo na haraka mkazimaliza. Waman kana ghaniyan falyastaafif, yule aliye na uwezo ndo asiziguse kabisa mali za mayatima. Waman kana faqiran, ama yule mnyonge, falyaakul bil ma'rufi, ale katika mali za mayatima kwa njia iliyo bora. Anakulaje? Yeye anajifanya ameajiriwa na ile biashara ya marehemu ndugu yake. Kwa hivyo mshahara wa wafanyakazi wa madukani unakuwa kiasi gani kwa mwezi? Labda 600,000 tuseme, na yeye atakuwa anaiendesha biashara ile kwa mwezi, atakuwa anachukua 600,000 kama muajiriwa wa yule mtoto wa ndugu yake amemuajiri. Ndio unakula kwa njia kama hiyo. Sawa, usile mali ya yatima, unakula moto na utakwenda nao motoni, moto wako. Subhanallah. Kwa kusisitiza hilo, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alimwambia sahaba wake kipenzi Aba Dharri, Aba Dharri al-Ghifari, alimwambia inni araka dhaifan ya Aba Dharri, na kuona Aba Dharri wewe ni mtu maskini mlala hoi, wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi, Na kupendelea Aba Dharri wewe lile ninalolipendelea kwenye nafsi yangu, kwa maana ninajipendelea mazuri mimi na wewe ninakupendelea mazuri, nakupendelea upate radhi za Allah kama ninavyojipendelea kupata radhi za Allah. Jambo la kwanza ninalokuambia, la ta'amaranna ala thnaini, usije ukapigania kuongoza watu wawili tu. Yani usifanye kampeni eti na wewe uwe kiongozi wa kuwaongoza watu wawili tu. Usifanye hivyo. Wewe maskini, wewe una njaa, ukisha kupata mahala penye pesa utawadhulumu hawa unaowaongoza. Basi jambo la kwanza ninakupendelea kheri. Mtume anamwambia Aba Dharri, nakupendelea kheri kama ninavyoipendelea nafsi yangu. Haya nini ya Rasulullah? Ambia ndio, nakuhusia tena kwa lannahi, anamwambia tahadhari, usije ukachukua nafasi ya uongozi hata wa kuwaongoza watu wawili. Sisi leo mtu hana wasiwasi, anataka awaongoze watu milioni 100, hana wasiwasi wala hana hofu. Wanaolala na njaa huko, wanaouliwa huko, wanaofanyiwa ubakaji huko, mtu hana wasiwasi maskini, anadhani labda siku ya Kiyama atakwenda kujibu kama vile anavyowajibu waandishi wa habari katika dunia. Wallahi haitakuwa hivyo. Kuna masuala mazito. Mtume anamwambia Aba Dharri, tahadhari, usikubali kuwa kiongozi wa watu wawili. Watu wawili mbele za Mwenyezi Mungu hatari yake kubwa. Lakini jambo la pili anamwambia, wala tawallianna mala yatimin, usije ukakubali kusimamia mali ya yatima, kwa sababu wewe fukara, na kwa kuwa fukara utaziona pesa. Ukiwa fukara, akiba ya mtu haikai ndani. Utasema nitadokoa leo 2000 ya kulipa kesho una, na kesho kutakuwa na njaa kubwa zaidi kuliko ile iliyokulazimisha jana uchukue 2000. Utasema nitaongeza na hii tatu itakuwa 5000. Zitakuisha hizo. Huo ni uharamu wa kula mali za yatima na uzito wa kuwaongoza watu katika dunia. Wala si jambo la kulishangilia, wala si jambo la kulipigia kampeni, wala si jambo la kuliwekea kipaumbele kwa anayemuogopa Allah subhana na kuiogopa siku ya mwisho. Wala si jambo muhimu Waislamu kupigania katika uongozi mpaka watu wakafikia kuuana na kuhasimiana. Siku ya Kiyama watakwenda kujuta kwa mujibu wa hadithi za Bwana Mtume. Tayib, Mwenyezi Mungu anasema wazinu bilqistasil mustaqim dhalika khairun wa ahsanu ta'wila, ay wafaul kaili, kukamilisha vipimo, wa iqamatul wazni, na kuweka sawa mizani, khairun fi dunya wa ahsanu maalan fil akhirah, na marejeo mazuri utakutana nayo mwenyewe akhira, ikiwa utashikamana na maelekezo haya ya Allah tabaraka wa taala. Na bila shaka tunakubali sote kwamba iko safari ya kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa nini tunakubali? Tunakubali kwa sababu tulikuwa na wenzetu, leo hatunao. Huo ni ushahidi tosha wa kwamba safari ipo. Pamoja na kwamba Allah anatuambia iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, hisabu imekaribia, wanaotaka kuhisabiwa hawana habari maskini. Lahiyatan qulubuhum, nyoyo zao zimeghafilika kama hawatakufa maskini. Watu wamezama tu katika dunia. Mtu analia kama hakuchaguliwa katika dunia, lakini halii kama ikimkosa swala ya alfajiri kwa jamaa.
Tayib, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila, anasema subhanahu wa ta'ala. Aya zinaendelea na makatazo ya Mola wetu, anasema wala taqif ma laysa laka bihi ilmun, jambo lolote usilokuwa na ilmu nalo usilizungumze, ulisilisemee. Jambo lolote usilolijua ni haramu kulizungumza. Usiwe na tabia kumesemwa huko, kasema nani? Ah, nasikia tu kumesemwa. Hiyo ni haramu katika Uislamu. Wala taqif, usisimame kuzungumza jambo ambalo laisa laka bihi ilmun, huna ilmu nalo. Kwa nini Mungu anakataza? Analeta hoja, anasema inna sam'a, usikivu ambao mja amepewa, walbasara, na uoni ambao mja amepewa, walfuada, na moyo ambao mja amepewa, kullun, kila kimoja katika viungo ambavyo mja amepewa na Mola wake, ulaika, viungo hivyo, kana anhu mas'ula, siku ya Kiyama utaulizwa kuhusu jicho lako, siku ya Kiyama utaulizwa kuhusu masikio yako, siku ya Kiyama utaulizwa kuhusu mdomo wako, siku ya Kiyama mtu ataulizwa kuhusu mikono yake, miguu yake, tumbo lake, tupu yake, vyote ataulizwa siku ya Kiyama. Umezitumiaje neema hizi alizokupa Mola wako? Kwa hivyo katika jumla ya matumizi mabaya ya masikio yako, matumizi mabaya ya macho yako, matumizi mabaya ya mdomo wako, kulisema jambo usilokuwa na uhakika nalo. Tunafahamiana? Tayib. Anasema la tattabi'i ma la ta'lam, usiyafuatilie usiyoyajua, wala yaanika, wala yasiyokuhusu usiyafuatilie. Min husni lislami lmar'i, Mtume anasema katika Uislamu bora wa mtu, tarkuhu ma la yaanihi, ni ile tabia yake kuyaacha yasiyomuhusu, yasiyokuhusu yaache yapite. Mfasiri anatufasiria aya hii hivyo. Tayib, wala yaanika bal tathabbat min kulli khabarin, bali kila jambo ulipatie uhakika wake. Qala Qatada, Imamu Qatada akiifasiri aya hii anasema la taqul, katika maisha yako yote usije ukasema raaitu, nimeona, walam tara, ili hali hukuona. Watu hubeba ushahidi humu, wakatengenezwa mashahidi, akaenda mahakamani, akenda kutoa ushahidi wa jambo fulani linalopelekea mwenziwe kufungwa, watoto wake wakapata shida, mkewe akakosa haki zake za msingi, kwa sababu tu yeye kapewa na katengenezwa, anakwenda kutoa ushahidi wa uongo. Uliona niliona, uliona niliona, anatoa ushahidi wa uongo. Ndugu yangu, Mtume anashadidia ala wa shahadatu zur, wa shahadatu zur, ushahidi wa uongo. Iyo dunia yenu mulioibeba kwa mbeleko za minyororo isije ikawatoka, itakwenda kuwajutia siku ya Kiyama. Mukawafunga wenzenu, mukawapelekea mabalaa kwa wake zao na watoto wao, wakateseka kwa sababu ya uongo wenu na ushahidi wenu wa uongo. Wallahi mtakwenda kujuta siku ya Kiyama. Na ukitaka kufanya bahthi, ukichunguza, utawaona waliofanya mabalaa kama hayo. Viangalie vifo vyao, angalia wanapokaribia kufa, utaanza kuona ujumbe tu. Fatilia. Basi anasema wala taqul, Usije ukasema raaitu ili hali walam tara, sami'tu nimesikia, walam tasma ili hali ukusikia, wa alimtu usiseme najua, walam taalam ili hali ukujua. Fa inna Allaha ta'ala sailuka an dhalika kulle. Elewa siku ya Kiyama, usifikiri yatakwisha hapa kwa kuwa wewe ulipewa kijizawadi baada ya kusema uongo huo ukadhani yamekwisha. Wallahi, hiyo kesi hata faili lake halijafunguliwa. Kuna watu huwa wanadhani hizi kesi zikenda katika mahakama ya dunia huwa wanasema kesi imekwisha, na kuwapia kwa Mwenyezi Mungu hata kufunguliwa faili halijafunguliwa. Kama hujajua, huo ni uhakika, halijafunguliwa hata faili. Kesi hiyo itakwenda kusomwa katika korti kuu ya haki. Alaisa Allahu biahkamil hakimina? Bala. Shafahamu eh? Kwa hivyo wewe fanya madudu yako hapa, fanya, lakini elewa kesi bado halijapelekwa faili lake katika mahakama. Wanalo kiraman katibina, wale waandishi bora walioyaona matukio kwa uhalisia wake, yaalamuna ma tafaluna, ambao wao wanajua kiuhakika mnayoyafanya. Hawa ndio watakaopeleka faili mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kuna mtu ulimnyanyasa akadhalilika, ukamuonea, akafedheheshwa, akafanyiwa aliyofanyiwa, wallahi kama unajua angali hai, katambae kwa miguu, karambe nyayo zake kumwomba samahani. Kinyume na hivyo utakwenda kujuta siku ya Kiyama. Tunakwenda pamoja eh? Inna sam'a wal basara wal fuada kullun ulaika kana anhu mas'ula. Mwenyezi Mungu katika aya nyingine anatuambia ijtanibu kathiran minadh-dhanni inna ba'dha dhanni ithmu, usiseme usilolijua na wala usidhanie. Anakataza Mwenyezi Mungu. Na Mtume sallama anasema biisa matiyatu rajuli, kipando kibaya cha mtu, kipando, usafiri mbaya wa mtu. Biisa matiyatu rajuli zaamu, kuwa mtu na tabia ya kusema wamedai huko, wamesema huko, nimesikia huko, kasema nani, wamedai akina nani, ilikuwaje? Acha hayo. Mtume anasema hicho sio kipando bora cha kupandia eh? Tunakwenda pamoja. Tayib. Inna sam'a wal basara wal fuada kullun ulaika kana anhu mas'ula wala tamshi fil ardi maraha. Allah anaturejesha katika tawadhu, unyenyekevu. Mwanadamu awe mnyenyekevu. Mwanadamu hatakiwi kuwa na kibri, hatakiwi kuwa na jeuri, hatakiwi kuwa anajiona imma kwa kipato chake au kwa cheo chake au kwa umaarufu wake, vyovyote atakavyokuwa. Mwenyezi Mungu anamtaka mwanadamu awe na sifa ya tawadhu, unyenyekevu. Na unyenyekevu maana yake nini? Kujishusha ili watu wakupandishe wao wenyewe, usijipandishe wewe. Ndio tawadhu. Muislamu anatakiwa awe na sifa hiyo, awe na sifa ya tawadhu kwa maelekezo ya Mola wake. Wala tamshi fil ardhi maraha, usitembee katika mgongo wa dunia ukijisikia na kujiona ndio imekuwa tu bahati mbaya we kuishi hapa, lakini ulikuwa sayari ya juu. Ushafahamu eh? Usijihisi hivyo, wewe ni sawa sawa na mwingine yoyote tu. Kullukum min turabin, kullukum min adamin wa adamun min turabin, la fakhra ala arabiyin liajamiyin. Hakuna fahari kwamba mimi ni bora kwa sababu ni Mwarabu, huyu awe si bora kwa sababu ni Mwajemi. Hakuna hiyo, illa bitaqwa, Ubora na utukufu uko katika sifa ya uchamungu, na sifa ya uchamungu, atakayesema mimi mcha Mungu huyo ana akili. Sifa hiyo anaijua Allah mwenyewe, eh? Hakuna anaweza kusema mimi ni bora. Ukiona hizi zama zetu watu wakajitangaza hivyo, mie nimesoma sana, mie ninajua sana, hakuna anayejua kama mimi, basi huyo ndio mjinga kuliko watu wote hapa duniani. Inna tawadhu'a min khisali lmuttaqi wa bihi taqiyu ila almaali yartaqi. Unyenyekevu ndiyo sifa ya wacha Mungu, na kupitia ucha Mungu watu ndio hupanda daraja mbele za Allah. Mtu hajipandishi mwenyewe, mtu anapandishwa na watu. Shafahamu? Wala tamshi fil ardi maraha, ay la tamshi fil ardi mukhtalan, ukatembea kwa jeuri, ukatembea hivyo. Mishiatal mujibil mutakabbiri, utembeaji wa mwenye kujihisi, mwenye kibri, usifanye hivyo. Kwa nini? Allah anasema innaka lan takhriqa al-ardha, huwezi kupasua ardhi wewe, ardhi huwezi kuipasua. Walan tablugha aljibala tula, na wala kwa urefu wewe huwezi kuizidi milima. Wewe ni mtu wa kawaida, ni kiumbe dhaifu sana. Nzi tu akija akakukera unaweza ukafa kwa kero la nzi. Mbu akija akakukera, kila ukimpiga sikioni humpati, anarudi tena hapo hapo, mwisho unakufa tu. Yule mbu tu, yule mbu. Nini jeuri? Katika mafunzo ya mzee Luqman akimlea mwanawe anamwambia la tushiriku billah, akamwambia uadilifu wa Allah, innaha intaku mithqala habatin min khardalin fatakum. Akamueleza Mungu siku ya Kiyama ataleta akulipe ulilolifanya. Akamtaka awe na adabu njema katika ulimwengu, akamwambia wala tusair khaddaka linnasi, ukizungumza na watu wajazie wenzio mtazamo wao, mtazamo wako kwao, usimwangalie mtu hivi kama unamwangalia katika saiti mira, ushafahamu eh? Unampandishia kicheche chako, unamwangalia, yani unamwangalia kama unazungumza na mdudu mmoja aliyokuwa hana maana yoyote. Wala tusair khaddaka linnasi, anamwambia mwanawe namna hiyo. Alafu akamwambia wala tamshi fil ardi maraha, usitembee ukijisikia eh? Waqsid fi mashik, tembea katika mwendo wa kati na kati, mwendo wa kawaida, usiwe zoba sana na wala usijifanye wewe bwana sana eh? Khairul umuri awsatuha waghudhudhu min sautika. Akamwambia hata ukizungumza usipige makelele kwamba watu wote wakusikilize wewe eh? Sikiliza mimi ndo unajua hicho kisa, kila kinachotokea unajua wewe, basi wewe muongo sana. Na ukimkuta mtu katika baraza yoyote ile, yeye ndo mbangaji sana, kila kisa kikiletwa iliwahi kutokea Jang'ombe, iliwahi kutokea Mkamasini, jua huyo muongo sana huyo. Haiwezekani visa vyote hivyo avijue yeye. Tayib, innaka lan takhriqa al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula. Kullun, kila kimoja, dhalika, katika hivyo, kana sayiuhu inda rabbika makruha, imekuwa makosa yake mbele za Allah subhana ni yenye kuchukiza au kuchukiwa. Ay kullu dhalika almadhkur alladhi naha Allahu anhu, ambayo Allah amekataza, kana amaluhu qabihan, imekuwa kuyafanya kwake ni jambo baya, wa muharraman, na jambo lililoharamishwa, inda Allahi ta'ala, mbele za Mwenyezi Mungu mtukufu. Yote aliyotusomesha hapo ndio Mungu anayajumuisha kwa kusema kullu dhalika kana sayiuhu inda rabbika makruha. Kwa ufupi, haya yote haya yana madhambi mbele za Mwenyezi Mungu kwa yule mtu ambaye atayafanya baada ya katazo la Allah subhanahu wa ta'ala.
Tunakwenda pamoja. Dhalika mimma auha ilaika rabbuka min alhikma, anasema subhanahu wa ta'ala, haya aliyokusomesha hapa, dhalika, haya au hayo aliyokusomesheni Mola wenu, mimma auha ilaika, ni katika jumla ya maagizo aliyoyaelekeza kwako Muislamu. Haya ni katika jumla ya maagizo, yako mengi, lakini jumla ya maagizo aliyoyaelekeza Allah uyatekeleze na uyakamate ili upate mafanikio ni haya. Minal hikmati, katika mambo ya hikma, ay dhalika alladhi taqaddama minal adabi, kutokana na adabu, walqisasi, na visa mbalimbali, wal ahkami, na hukumu mbalimbali. Baadhu alladhi auhahu ilaika rabbuka, ni baadhi ya maagizo aliyoyapeleka kwako Mola wako ya Muhammad, minal mawaidhi albaligha, katika mawaidha yaliyo na maana kubwa kabisa, walhikami alfarida, na hikma za pekee. Haya ni maagizo ya Allah tabaraka wa taala, mwenyewe Allah anasema hivyo. Na kule katika Suratul Ahzabi anasema wattabi'i ma yuha ilaika, katika maisha yako yote ufuate maagizo ya Mola wako aliyofunua kwako. Maagizo yake ndiyo salama yako kama utayafata. Anasema hivyo, wattabi'i ma yuha ilaika, fuata wahai aliyoufunua Mola wako kwako, min rabbika inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, kwa sababu Mungu mnayoyafanya anayajua. Ndio maana anasisitiza fuateni yale aliyoyaleta Allah subhana, ndiyo yenye salama, ndiyo yenye kheri, ndiyo yenye mafanikio, iwe duniani, kaburini na akhera. Lazima ufuate hayo. Na kama kuna mtu kuyafata maagizo ya Mungu ataleta bughdha, atakuletea uhasama, atakuletea uadui, usirudi nyuma. Mungu anasema watawakkal ala Allah, wewe mtegemee Mungu, mambo yako muwakilishie yeye. Wakafa billahi wakila, Mungu anatosha kuwa wakili wako. Hapa duniani ukiwa na kesi, kuna mawakili wanaitwa mawakili wasomi. Umefahamu? Kuna mawakili wasomi, sijui mawakili wengine sio wasomi, Allahu aalam, lakini hao wanaitwa mawakili wasomi. Basi ukipata kukutetea huyo, unaona kama kesi ushashinda. Kulikuwa mtu mmoja anaitwa Masumbuko la Mwai, sijui kafa yule, kuna Peter Kibatala, hao mabingwa hao wanasheria katika nchi hii. Ukimpata huyo kukutetea unanenepa. Basi Mungu anasema hao si lolote si chochote, watawakkal ala Allah. Wewe wakili wako ni nani? Utashindwa. Wala taj'al ma'a Allahi ilahan akhar. Katika maagizo yake Allah tabaraka wa taala, katika maisha yako yote anakuamrisha Mola wako usije ukajaalia pamoja na Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala ilahan akhar, usije ukafanya waungu wengine, usije ukajaalia baada ya Allah kuna waungu wengine. Fatulqa, ukifanya hivyo itakuwa sababu. Fatulqa, fa'u sababia, itakuwa sababu ya wewe kutupwa fi jahannama, ndani ya jahannam, maluman, hali ya kuwa wewe mwenyewe nafsi yako utakuja uilaumu, Mwenyezi Mungu Mola wako atakuja kukulaumu, malaika wa Mungu watakuja wakulaumu. Lakini sio tu madhura, Utakuwa umefukuzwa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Shirki kama tulivyosema, agizo la kwanza la mzee Luqman kwa mwanawe mpendwa, baada ya kumwita kwa ile lugha ya lutufu na upole, ya bunayya, alimwambia la tushiriku billahi inna shirka la dhulmun adhim, shirki ni dhulma kubwa sana. Na hapa Mola wetu mtukufu anatuambia wala tajal, na hizi khitabu karibu zote zimekuja kama kwamba Mwenyezi Mungu anazungumza na kila mmoja wetu kwa nafasi yake peke yake, hazungumzi. Kwa mfano hakusema wala tajalu, tukaona hii amri tumeambiwa sote, na amri tukiambiwa sote unaweza ukategea tegea. Shafahamu eh? Si kazi za kujitolea, watu huwa wanaingia kombo, au sio? Na hasa kwa sasa hivi ajitolee nani? Umefahamu? Lakini Allah mtukufu subhana, kama kwamba kakuita faragha, uko wewe na yeye, ndio anakwambia wala taj'al ma'a Allahi ilahan akhar, kama kwamba ananong'ona na wewe Mola wako, nimekuita katika yatakayokupelekea kupata radhi zangu katika maisha yako yote, usinijaalie mimi kuwa na washirika. Hii khitab anazungumza wewe na yeye, sijui umefahamu? Uchukulie uzito huo, na ukiondoka nenda useme sami'tu Allaha yaqulu li, nimemsikia Allah anasema kuniambia mimi, la taj'al ma'a Allahi ilahan akhar. Maneno haya nimemsikia mwenyewe Mwenyezi Mungu, ondoka na neno hilo. Alipokwambia wala taqrabu zina, ondoka na neno hilo. Mwambie mtu yote, zinahe, nimemsikia Mungu mwenyewe kwa sikio langu ananambia wala taqrabu zina. Kuua watoto, we, nimemsikia Mungu mwenyewe ananambia wala taqtulu auladakum min imlaqin. Haya nimemsikia mwenyewe Mungu. Basi maneno haya ondoka nayo katika sura hiyo. La taj'al wala taj'al ma'a Allahi ilahan akhara, kama utafanya Mungu anawashirika, fatulqa fi jahannam, itakuwa sababu wewe kutupwa katika jahannam. Maluman, kwanza utalaumiwa, hukuwa na akili. Lawama inakuja wapi? Alam yaatikum nadhir qalu bala qad jaana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dhalalin kabir wa qalu law kunna nasma'u, wanajilaumu au naaqilu ma kunna fi ashabi sa'ir, tusingelikuwa watu wa motoni leo. Wanajilaumu. Mungu anasema fa'atarafu bidhambihim, wamekiri wenyewe makosa yao. Fasuhuqan li ashabi sa'ir, umbali wa rehma za Allah umeshawathibitikia watu wa motoni. Wala taj'al ma'a Allahi ilahan akhar fatulqa fi jahannam, itakuwa sababu ya kutupwa katika jahannam. Maluman madhura, ay la tushriki ma'a Allahi ghairahu min wathanin, iwe sanamu au basharin au mwanadamu, ikawa unatekeleza amri za mwanadamu kama vile unavyotakiwa kutekeleza amri za Mungu. Piga unapiga, mng'oe jino hata kama ana ganzi unamng'oa, apotee unampoteza. Wallahi wa billahi, wewe unaomwabudu huyo anakupeleka motoni, huyo anakupeleka motoni. Leo utajiona we mfanyakazi bora, mtiifu sana, lakini wallahi fi nari jahannama, utakwenda tu katika moto wa jahannam. Ili jua, usijidanganye bwana.
Kama hujatekeleza amri za Allah utakwenda zako motoni. Tayib, fatulqa fi jahannama maluman talumu nafsaka, utailaumu nafsi yako. Wayalumuka Allah, atakulaumu Allah. Walkhalqu, watakulaumu na viumbe wa Allah. Matrudan, utafukuzwa. Mubadan, utawekwa mbali. Min kulli khairin, kila la kheri wewe utawekwa mbali nalo, ikiwa utakufa hali ya kuwa wewe mshirikina. Qala Sawiyu, mwana wazuoni Sheikh Muhammad Sawi katika khashia yake ala aljalalain anasema khatama bihi alahkama, hii aya wala taj'al ma'a Allahi ilahan, khatama bihi, amehitimisha kwa maneno haya al-ahkama, hizi hukumu alizozitaja hapo kabla, kama betada aha, kama alivyozianza hizo hukumu kuzitaja, alisema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Alianza hapo katika suala la tauhidi, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, zikafuata amri nyingine chini yake, na anamalizia amri hizo wala taj'al ma'a Allahi ilahan akhar fatulqa fi jahannam maluman madhura. Isharatan, anatuambia Sheikh Muhammad Sawi, hiyo ni ishara ila anna tauhida, kwamba tauhidi ya Allah mabdaul umuri, mambo yote hayafanikiwi kabla kwanza tauhidi kuwa sawasawa, lakini vile vile wa muntahaha, na mambo yote hayawi mambo mpaka ionekane tauhidi iko sawasawa. Huwezi kuambiwa mfanya ibada kama huna tauhidi ya Allah, na huwezi ukaambiwa ulimwabudu Mungu kama hutakufa mshirikina, utakufa mshirikina. Kwa hivyo mwanzo tauhid na mwisho tauhid, hapa kati ndio zinakuja hizo hukumu nyingine. Sheikh Muhammad Sawi rahmatullahi anatueleza hivyo. Allahumma ya Rabbi ja'alna muwahhidin mutamassikina bikitabika wa sunnati nabiyika ya rabbal alamin wahdina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.